Imekuumiza kwa kiasi gani kutofikia malengo, kutotimiza ndoto katika michuano hii?
Imeniumiza ila so riski, kila kitu anapanga Mungu, kwa hiyo tupo hapa na mie ni underdog, kwa hiyo kila siku napanda kiwango, nashukuru Mungu kwamba ninapopewa chance nafanya vizuri, napata kuwa kila siku. Kila siku napata kujifunza baadhi ya vitu, Mungu anasaidia, ananinyoshea, nashukuru.
Leo kulikuwa kuna pressure yote kwenye mchezo kufuatia ahadi ambazo zilikuwa zimewekwa, hususan gari, pesa?
Hamna pressure yote. Tumezoea kawaida ahadi, viongozi wanaweka ahadi kwa ajili ya sisi kutekeleza ahadi hizo, kutupa kama motion tu. Kwa hiyo ahadi haipo kabisa yani. Ikitokezea riski yako umepata, haijatokezea ndo kama hivyo.
Yakubu, umekuwa na kiwango bora umekionyesha, na wiki 2 zijazo timu ya taifa itaingia tena kwenye michezo mingine miwili muhimu kwenye wiki ya kwanza ya mwezi wa 9. Una nini cha kuambia mashabiki kutokana na kile ulichoonyesha na mwendelezo wako kwa hiyo michezo ijayo?
Mashabiki waendelee kutusapoti kwa sababu bila wao timu haiwezi kufanya vizuri. Na ndo kama unavyoona kila siku timu ya taifa inazidi kupanda juu kila siku kwa sababu ya wao pia. Kwa hiyo wanatusapoti vizuri na sisi tunajitahidi kadri ya uwezo wetu unavyoenda, lakini ndo so zari in short.